Fikiria hali ambapo mtoto wako amepatikana na makosa ya uhalifu na kufungwa jela. Hii inaweza kukuvunja moyo wewe kama mzazi, lakini vile vile kwa mtoto mwenyewe inaweza kumkatisha tamaa ya maisha. Niko katika kituo cha kurekebisha tabia cha Shimo la Tewa Borstal hapa katika eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa. Zaidi ya vijana 200 wamezuiliwa hapa baada ya kutekeleza makosa mbalimbali ya uhalifu na kukamatwa na kuletwa hapa. Lakini licha ya hayo, kituo hiki kimeanzisha programu maalum ya kuwafunza vijana hawa ujuzi mbalimbali wa masuala ya teknolojia ili wawezesha katika harakati mbalimbali wanapotoka hapa. Kituo hiki cha Shimo la Tewa Borstal kilianzishwa rasmi mwaka 1965 chini ya kitengo cha magereza nchini Kenya. Hapa ni watoto wa kiume peke yake wanaozuiliwa, na kama ilivyo katika magereza ya kawaida, ulinzi ni mkali. Hawa ni baadhi ya vijana wadogo kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ambao wamekuwa hapa kwa muda sasa. Wengi wao ni kati ya umri wa miaka 15 hadi 17 na baadhi yao tayari wamekuwa hapa takriban miaka 3. Licha ya umri wao mdogo, wengi wao walikamatwa na kuletwa hapa baada ya kupatikana na makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa mabavu miongoni mwa makosa mengine.
Mtoto kufika hapa kwanza ana commit offense, uhalifu. So wakati kuna kitendo kama hicho kikiripotiwa kwa polisi, hao watoto wanapelekwa kotini, lakini kwa ajili ya miaka yao kuwa 15 na chini ya 18 wanaletwa hapa kwa ajili ya kurekebishwa kupitia masomo. Na wakikuja wanakuja kwa miaka 3, lakini wako na option ya kwenda nyumbani mapema wakirekebika.
Haijakuwa rahisi kwa vijana hawa ambao kulingana na umri wao wanafaa kuwa shuleni, lakini kutokana na hali zilizowatokea wamejipata kwenye mikono ya serikali. Nimezungumza na Athman ambao sio jina lake halisi. Yeye alifikishwa hapa kutokana na makosa ya wizi na usumbufu mtaani, na nilitaka kujua kutoka kwake iwapo sehemu hii imebadilisha maisha yake kwa njia yoyote.
Kwa hakika mimi sasa hivi nimebadilika kabisa, yani sema ni Mungu hapo mbele aniongoza, lakini sasa hivi akili yangu najua kabisa ni sio kama vile mwanzo. Maana nilipokuwa raia nikiona mtu kama ampita mzuri mzuri hivi nini nafikiria kumuibia. Yaani alafu kitu kingine mimi najifunza 24/7 nini, mimi nikitembea kwa mkosi kama ni sikosi na panga, kisu, bangi nini vitu kama hizo. Lakini sasa hizo vitu zote nikiziona nakuta shida tu yani.
Licha ya kuwa watoto hawa wamezuiliwa sehemu hii mbali na familia zao, hapa kuna mifumo mbalimbali ya kutoa mafunzo. Katika kituo hiki kuna shule ya sekondari, na nilipofika hapa nilipata wanafunzi 22 wakijiandaa kwa mtihani wa kitaifa. Walimu wao bado ni askari, na mara kwa mara hulazimika kubadilisha sare zao za polisi na kuingia darasani kufunza mafunzo kama vile sayansi, hesabu, biolojia na kadhalika.
Tuko na platform tatu. Kuna wale walikuwa wako shuleni pale nyumbani, wakija wanaenda kwa education center yetu, wanafanya mpaka kompyuta pale, wanafanya kila kitu ambacho watoto wengine wanafanya. Kuna wale ambao waliacha shule mapema, hao wanaenda vocational training na wanafanya mtihani ya National Industrial Training Authority NITA, pia wanakuwa registered na wanalipiwa na serikali na wanafanya. Alafu pia kuna wale wenye pia hawakuendelea na masomo vizuri, pia nao wanaruhusiwa kufanya courses katika agriculture platform.
Kilichonivutia zaidi ni darasa hili hapa la kufunza masomo ya kompyuta na teknolojia. Mpango huu ni kupitia ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Close the Gap iliyoko mjini Mombasa pamoja na Tech Kids Africa. Awamu ya kwanza imehusisha wanafunzi 25 na wamekuwa wakijifunza mambo kama vile robotics, graphic design, kutengeza website miongoni mwa mambo mengine.
Sasa hapa kitu ya kwanza, discipline wako high, hiyo sitaki kudanganya. Najua inakuwa expected wale wa shule zile zingine waweze kukua maybe wako more discipline. Hawa discipline iko very high, kitu ya kwanza, kwa sababu unapata hapa panaitwa correction facility or center, pahali ambapo wanarekebishwa tabia. So kila kitu ambacho wanafanya unapata wanafanya kwa umakini, wasije wakakuwa kwa makosa, kwa sababu unapata wanapewa points kulingana na makosa ambayo wanafanya. So kufika hapa kwa sisi kuwafunza, kitu kikubwa sana yenye tulipata ni ile discipline ambayo wako nayo.
Nilibahatika kushuhudia hafla ya kuwatuza wanafunzi waliokuwa kwenye programu tofauti za kimasomo, ambapo leo ndio siku ambayo wanaachiliwa rasmi kwenda nyumbani. Wengi niliozungumza nao wanakiri kuwa wamebadilisha tabia na wako tayari kurudi katika jamii. Athman ambaye ni kati ya vijana waliopokea mafunzo ya kompyuta pamoja na ujuzi wa kutengeza mifereji ya maji Anasema hajakuwa rahisi. Yeye ni mmoja kati ya vijana 25 wanaoachiliwa leo kwenda nyumbani baada ya kuzuiliwa hapa kwa takriban miaka 3 chini ya ulinzi mkali wa polisi.
Sasa yani vile naendelea kuachilia kama kesho. Yani naona kama vile yani na raha yani unajua yani hapo huwezi linganisha kwa kwingine kokote yani. Yani na raha ile mbaya, naona kama design moja kama nazaliwa mpya hivi. Ndio.
Kambe waanza maisha huko.
Na kama naanza maisha tena mpya maana yake kweli.
Imekuwaje experience hapa?
Yani hapa kiupande mwingine umenisaidia na kiupande mwingine yani sawa yanisaidia, lakini kwa roho yangu niko kambe ile naonewa nini, niko jela ushaona. Sasa imesaidia maana plumber sasa mimi plumber nishafanya mtihani, nishamaliza kompyuta. Ndio. Nikienda nyumbani yani niko na mipango kibao, yani nikitoka naweza kama kile kitu cha kwanza kufanya nini, niombe msamaha kwa mtu nilimkosea. Alafu sasa ni kimaisha sasa kujipanga, nikamwambie Buda kama naweza fungua kama hardware hivi ya plumber. Ndio. Yani nikuwe nauza vitu vya plumber ama kuwe pipe fitter, nitafutana na mtu mwenye unajua kama mfano kama nikitoka sasa mtu kama nikikwambia mimi plumber na unanijua mimi mwizi toka kitambo huwezi niamini. Sawa, sasa ni ile nikitoka ni nitafute mtu kama yani niko kama mtu wa mkono wa mtu mwenye plumber.
Ni miaka 59 sasa tangu kituo hiki kuanzishwa, na kadri miaka inavyosonga, taasisi ya magereza nchini imekuwa ikijitahidi kubadilisha mfumo wake kutoka kuwa gereza la watoto na kuifanya kuwa sehemu ya kurekebisha tabia na kutoa masomo. Leo ni siku kubwa katika kituo hiki cha Shimo la Tewa Boston, ambapo vijana hawa 25 leo wanatoka hapa rasmi baada ya kukamilisha muda wao wa miaka 3 hapa, na wanatoka hapa wakiwa na ujuzi mbalimbali ambao wamefunzwa hapa, na ujuzi huo wanaenda kuutumia katika nyanja mbalimbali wanapotoka pale nje. Mimi ni Steven Mwalili na hii ni Mo Radio.